Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa elimu ya mitishamba na dua pamoja na tiba za asili. Na hii channel pendwa hii channel ipo kwa ajili ya kuelezea mitishamba pamoja na dua mbalimbali. Na leo tupo hapa kuelezea kazi za ubani mbalimbali, kazi za ubani mbalimbali na faida za kazi hizo pia kupitia ubani huu. Na somo hili nimelileta kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja kuniuliza sana, shehe bwana, ubani huu una kazi gani? Huu una kazi gani? Huu una kazi gani? Sasa sitaweza kuelezea kazi zote, nitaelezea walau kazi mbili mbili au matumizi mawili mawili au mara moja moja wa kila aina ya ubani, ili mtu kutoka hapa afahamu kwamba ubani Maka unatumika hivi, ubani Mashtaka unatumika hivi, ubani Zuhura unatumika hivi. Na nitaelezea ubani takriban saba, kwa maana tutaanza na kuelezea ubani Maka. Ubani Maka huu unatumika vipi, matumizi yake yapo vipi, na isitoshe tutakuja ubani Mashtaka unatumika vipi na matumizi yake yapo vipi. Then tutaelezea ubani Kandari unatumika vipi, matumizi yake yapo vipi. Kisha tutakuja kuelezea ubani Uvumba, tutakuja kuelezea ubani Zuhura, tutakuja kuelezea ubani Weupe, tutakuja kuelezea ubani Maombi au Mchafu. Lakini ubani zipo nyingi, kuna ubani Bakal Azlakh, kuna ubani Buma huo Bakal Azlakh, lakini kuna ubani Manemane. Ubani zipo nyingi sana, zipo nyingi mno, ubani zipo nyingi haswa hizi ubani. Sasa tutaelezea takriban ubani saba ambazo Mungu atakapotuwafikisha tutazielezea leo hizi ubani, walau mtu aelewe kwa uchache ubani hii inatumika hivi, sawa eh? Ubani hii kazi yake inatumika hivi, hii inatumika hivi, sawa eh? Alote ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, basi jambo la kwanza na kwamba subscribe, kwa sababu tuna masomo mengi sana tunayaposti na bado tunazidi kuyaposti hayo masomo. Na katika masomo yajayo tutaelezea ubani mmoja mmoja kwa kuchambua. Ingawa tushaanza kuelezea kwa nyuma, tutaelezea tena ubani mmoja mmoja kwa kuchambua kazi zake, faida zake na jinsi inavyotumika hizi ubani mmoja mmoja. Asante. Sasa leo nakuja kupa faida hizi. Wengi wa watu wanafahamu kwamba ubani ni ubani ambazo labda ukichoma unaleta majini. Hapana, sio kila ubani unaita majini. Sio kila ubani unaita majini. Ubani zinatofautiana sana hizi ubani. Na wewe Mkristo au wewe Muislamu unahisi mtu akichoma ubani labda sasa anafahamu kishirikina au uchawi, ni utakuwa unajidanganya, sio kweli. Sawa eh? Na wewe Mkristo au Muislamu, labda ukimwona mtu anachoma ubani ukahisi huyu basi nyingine ni mchawi anafanya kuloga watu, au ukiona mtu anaenda kununua ubani una huyu mchawi huyu, hapana. Kwa sababu hata makanisani ubani huwa zinachomwa, hata misikitini ubani huwa zinachomwa. Zinachomwa chomwaje? Faida yake ni zipi? Kaa na mimi, sawa eh? Wengi hawajui ubani makanisani zinachomwa na tena padri au wachungaji wanapita na kitezo chao wakiwa na ubani. Mfano ipo hivi, ukiwa kanisani kama ni Mkristo, muda ule wa ibada, kuna mchungaji au padri anaweza akashika kichotezo kile kinafuka moshi, kinakuwa na moto, kinafuka moshi. Hata singine misa zile mtu ambaye amefariki wanafanya fanya hivi moshi moshi, ule ni ubani unachoma pale, na sio dhambi kufanya vile, sawa? Sio dhambi kufanya vile, inatumika kwa matumizi maalum. Sasa basi, kama mtu mfano anataka kujua faida walau kwa uchache za hizi ubani, chukua faida hizi. Kuna huu ubani ujulikana kwa jina la ubani Maka. Ubani Maka. Ubani Maka bwana ni ubani ambao ni maarufu sana. Watu wengi wanafahamu sana ubani Maka. Ubani Maka huu ni ubani ambao una kazi nyingi, unatumika kwa matumizi mengi sana. Nitaelezea kazi tatu za ubani Maka. Kazi ya kwanza, ubani Maka huwa tunatumia sana katika mfumo wa kuleta harufu nzuri katika sehemu fulani. Mfano, napoona kanisani wanachoma na fusha vile, lengo kuleta harufu nzuri. Kwenye ndoa Waislamu wanapooana wanapochoma, lengo kuleta harufu nzuri. Kwenye shughuli na kadhalika, lengo kuleta harufu nzuri. Au kwenye hitima watu wanachoma, lengo kuleta harufu nzuri. Sawa eh? Na wala sio kuita majini kwa matumizi kama hayo. Lakini kazi ya pili ya hizi ubani Maka hutumika kama chakula, kwa maana kwamba ubani Maka watu huwa wanaila, wengine wanaitafuna ile. Au ubani Maka unaweza kutumia kuchemsha, ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya figo. Unapotumia kuichemsha ile ubani maka kana kunywa glasi moja kila siku, ni dawa nzuri sana kwa watu wenye maradhi ya figo. Tumeona vizuri, nimeelezea kazi tatu hapo za huu ubani maka. Lakini ukitoka ubani maka kuna ubani mashtaka. Ubani mashtaka watu wengi wamezoea kufahamu kama ni ubani wa kushtakia jambo, na ndio jinsi ambavyo watu wanatumia sana ubani mashtaka. Mimdhurumu huyu mtu, akiamua kae chini kusomea dua, anatoa ubani mashtaka. Labda umempiga huyu mtu bila kosa la maana, bwana sawa, na mimi nitamwachia Mwenyezi Mungu, anakaa chini anaomba dua zake, anatoa ubani mashtaka. Lakini kadhalika muda mwingine ubani mashtaka hutumia kwa majambo mengi sana ya kitiba na kitabibu. Lakini itoshe kusema kwamba ubani mashtaka watu wengi sana hutumia sana ubani mashtaka katika hali ya kuhukumia jambo. Mfano, umemdhulumu, anakaa chini na kuombea dua, anamwachia Mwenyezi Mungu, usinidhulumu, umenipiga, umenionea, umenidhulumu mali zangu, basi anakaa chini anakushtakia jambo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huku shtaki kuna kwa aina mbili. Kuna mwingine anamwachia Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwingine hutumia viumbe vibaya, hutumia majini na mashaitani wabaya ambao wanakutumia sasa. Huo ubani mashtaka. Lakini baada ya hapo kuna ubani watatu unajulikana kwa jina la ubani maombi. Ubani maombi ni ubani ambao ni mzuri sana, ubani maombi. Lakini huu ubani maombi ni ubani ambao una majina mengi sana. Huu ubani maombi au ubani mweusi au ubani mchafu. Sawa eh? Huu ubani maombi watu wengi hutumia sana katika mazingira ya kuomba dua zao. Ni ubani ambao una sura mbaya, lakini watu wengi wenye watabibu wanaotumia huu kwenye kuombea dua zao, kufanya majambo yao ya kitiba. Wanashileta ubani maombi, anakaa chini, anafanya kazi zake, anafanya dua zake, anamchoma ubani maombi. Lakini isitoshe ubani maombi kwa jina lingine wajulikana kwa jina la ubani maiti au ubani mchafu, ubani kawaida, ubani shari na majina yake hayo, ubani mweusi. Wengine hutumia huu ubani maombi katika hali ya kufanya ubaya kwa mtu. Huu ubani maombi. Kazi mbili nimekupa hizo. Tumeshazungumza kwanza ubani maka, wa pili ubani mashtaka, wa tatu ubani maombi. Ubani unafuatia hapo ni ubani wa nne ambao ni ubani mweupe. Ubani mweupe ni huu ubani ambao unakuwa ni mweupe mzuri sana huu ubani. Jinsi unashabihiana kama vile ubani maka, lakini unakuwa ni mweupe sana. Sasa huu ubani ambao ni ubani mweupe huwa ni mzuri sana katika mazingira ambao wa kitabibu, katika mazingira ambayo ni ya kitiba. Ni mzuri sana huu ubani mweupe. Simulia vizuri hapo eh? Huwa ni mzuri sana katika tiba, huwa ni mzuri sana katika hali ambayo ya utabibu. Ubani mweupe watu wengi hutumia sana katika hali ambayo ya kufungua majambo yao. Kama mtu basi ingine ana dhiki fulani au tatizo fulani, basi hutumia sana huu ubani mweupe katika hali ambayo ya kufungua majambo yake, shida zake. Anakaa chini, anajiombea dua huku anaochoma huu ubani mweupe. Anaweza akatumia huu ubani mweupe katika hali ambayo ya kukaa chini kusoma dua. Kwa hiyo faida nyingine ya huu ubani mweupe ni kwamba ni kujifungua matatizo yake kutumia huu ubani mweupe. Lakini kuna ubani mwingine ambao unajulikana sana kwa jina la ubani uvumba. Huu ubani uvumba ni mzuri sana katika masuala ya biashara. Ni ubani mzuri sana kwa masuala ya biashara. Kama wewe unataka kuchoma kwenye biashara yako dawa, unajihisi mwili wako upo sawa, unataka kuchoma kwenye biashara yako dawa, basi tumia sana ubani uvumba. Tumia sana kuchoma huu ubani uvumba, kwa sababu watu wengi wanakuambia unapochoma ubani uvumba huwa inavuta viumbe vya kheri. Lakini halikadhalika watu wengine hutumia kuwaitia majini kupitia huu ubani uvumba, haya mavumba haya. Na ndio maana kama utakuwa makini, ukipita sana katika maduka ya dawa za asili nyingi kwenye kujitambua, huwa wanachoma sana ubani uvumba. Chunguza hilo jambo. Anachoma ubani uvumba au kuna dawa anachanganya ubani uvumba anakuwa anachoma. Sawa eh? Hizi ni faida za ubani uvumba, ni mzuri sana kwenye biashara. Lakini ukiachana na ubani uvumba, kuna ubani ambao tunaelezea unaofuata. Kumbuka tushaelezea ubani maka, tumeelezea ubani mashtaka, tukaja ubani maombi, tukaja ubani ambao ni ubani mweupe, tukaja ubani uvumba, Sasa tunakuja ubani mwingine ambao unajulikana kwa jina la Makal Azlakh. Ubani Makal Azlakh au ubani boma ni ubani maalum. Kwanza ubani huu ni ubani tiba. Ubani huu ni ubani tiba, unaweza kutumia kama chakula, lakini ubani huu Makal Azlakh ni ubani ambao watu wengi hutiutia viumbe, hutumika kuitia viumbe, huu ubani Makal Azlakh au boma. Lakini ubani mwingine unaojulikana tena ambao tunataka tuelezee hapa ni ubani manemane. Manemane ni ubani mzuri sana, ni ubani ambao unalika, ubani ambao ni tiba, na manemane ni ubani ambao mara nyingi huwa tunatumia kuutafuna, lakini halikadhalika muda mwingine tunatumia huu ubani manemane katika hali ambayo ya kuchemsha au kuchanganya na dawa kwa tunatumia kwenye kula. Ni dawa nzuri sana ya maradhi mengi, ni ubani mzuri kwa maradhi mengi. Sawa, eh? Ni ubani mzuri kwa maradhi mengi. Kwa hiyo mtu mwingine anatumia ubani manemane tu kujitibu maradhi yake, kutumia kuchemsha akawa nakula. Halikadhalika ubani manemane unaenda sambamba na ubani bakalhadi. Bakalhadi ni ubani ambao nao pia huu watu wengine tunatumia kwenye kuula, lakini halikadhalika tunatumia katika hali kama tiba katika kujitibu maradhi yetu katika miili yetu. Huu ubani bakalhadi, bakalhadi, bakalhadi. Kwa hiyo nadhani kama ubani zilizoelezea hapo ni ubani takriban saba zimefika, na ni ubani ambazo ni nzuri sana katika mazingira ya kitiba, katika mazingira ya kuchoma, katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri ya kujitibu maradhi yako. Kwa hiyo nachokushauri jambo la kwanza, tunapaswa sana tutumie hizi dawa katika hali ya design hiyo. Tutumie katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, tumia kwenye kufusha, alikuwa na mambo Mwenyezi Mungu na kila kitu kinaja kinakaa sawa. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.